Na hapo sasa ndo kuna swali kwamba kwa nini DP World? Of course nikijaribu kufuatilia nimeona kwamba huduma ambazo anazifanya kwenye bandari ni 9% katika bandari zote za kidunia anazifanya yeye.
Ndio nakuja hapo. Za dunia ndio.
Nimeona pia nchi zaidi ni 70 tuseme, anafanya bandari zaidi ya 190 amekuwa akizihudumia. Hii ni sababu pekee ya DP World kupewa ama kuna sababu nyingine ambazo watu huenda hatuzifahamu wanalaumu tu?
Cha kwanza DP World bado hajapewa.
Yeah.
Ina maana huo ndio kitu kingine ambacho watu wameambiwa kwamba DP World ameshapewa bandari, hajapewa. Kilichofanyika ni nini? Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hataki tuendelee na bandari isiyokuwa na ufanisi. Mheshimiwa Rais anataka bandari tupatie manufaa. Wataalamu wa mahesabu wanatuambia mapato ya bandari kwa sasa hivi ikiwa inachechemea yanachangia 37% ya bajeti yetu. Lakini kumbe tukiweka usimamizi mzuri yanaweza kwenda 67%. Mheshimiwa Rais anataka twende 67% na zaidi. Na hilo jambo linawezekana. Bandari yetu sasa hivi hivi ninavyozungumza na wewe, tunahudumia mzigo wa Uganda, ambao ndio nchi ambayo kwao kutumia bandari ya Dar es Salaam kuna faida nyingi kuliko bandari nyingine yoyote. Tunahudumia 2% tu. Zile tani milioni 7 mpaka 10 ambazo Uganda zinapita kupitia bandari, sisi tunapata 2% tu. Sababu ni nini? Ufanisi mdogo wa bandari.